Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona nchini, na napenda kutoa taarifa kwa wananchi kupitia kwa wanahabari kwamba leo tarehe 18 Machi 2020 tumethibitisha uwepo wa virusi vya korona kwa wagonjwa wawili baada ya kufanyiwa vipimo vya maabara katika Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii jijini Dar es Salaam. Sampuli ya kwanza ni ya mwanaume raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Mgonjwa huyu sasa hivi amewekwa mahala maalumu, isolated area, ambaye amefanya self isolation kwa ajili ya taratibu nyingine za kimatibabu ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu naye, contact tracing. Pili, ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania, baada ya kushauriana na Mheshimiwa Hamad Rashid, Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda pia kutangaza kuwa sampuli ya pili ambayo imefanyiwa vipimo na kuthibitisha uwepo wa virusi vya korona ilipokelewa kutoka Zanzibar, ambayo ni ya mwanaume mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ujerumani. Taarifa zaidi kuhusu mgonjwa huyu zitatolewa na Waziri wa Afya wa Zanzibar. Napenda kutumia fursa hii hata hivyo kuwataka wananchi kutokuwa na hofu kwa kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa ugonjwa huu unadhibitiwa nchini kwetu. Muhimu ni kwa kila mmoja wetu kuzingatia maelekezo ya kujikinga na ugonjwa huu yanayotolewa na serikali mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nchi yetu sasa ina wagonjwa watatu ambao wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Na zote hizo kwa mgonjwa ambaye wa Arusha, hali yake inaendelea vizuri. Nimeongea naye kwa simu asubuhi hii, hana kifua, hana kikohozi, hana homa, lakini pia mganga mkuu wa mkoa pamoja na timu yangu imeweza pia kufuatilia na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sasa hivi Isabella anaendelea vizuri, anaongea, na yuko tayari pia kutoa elimu na taarifa zaidi kwa wananchi jinsi ya kujikinga, kwa sababu pia tumeona watu wameanza kupanic, watu wameanza kuwa na hofu, watu wameanza kutoa taarifa nyingi za uongo ambazo pia hazijathibitishwa na mamlaka kuchukuliwa ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo kwa upande wa Arusha tunafuatilia sasa hivi watu 26 ambapo wako leo siku ya tatu na wote maendeleo yao ni mazuri. Kuhusu jambo jingine, ndugu wanahabari, kupitia kwenu ambalo nimeliona tangu tumetangaza kisa cha kwanza cha mgonjwa wa korona nchini Tanzania, kumekuwepo na maswali kutoka kwa wananchi kuhusu tunapima kwa nini sampuli zote zinapelekwa Maabara ya Taifa Dar es Salaam. Kwa hiyo ufafanuzi ni kwamba kirusi hiki ni highly infectious. Kwa hiyo ni highly infectious. Vinapimwa katika maabara maalumu ambapo ina ngazi inaitwa Biosafety Level 3. Kwa hiyo kwa nchini Tanzania ni Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii tu ambayo ndiyo iko ngazi ya tatu katika upimaji wa sampuli wa virusi ambavyo vina hatari ya kuambukiza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lakini jingine la kutoa ufafanuzi pia, kama mlikuwa mnafuatilia kabla ya mwezi tarehe 15 Februari, barani Afrika kusini mwa Sahara ilikuwa ni maabara mbili tu ambazo zilikuwa na uwezo wa kupima kirusi hichi cha korona, maabara ya Afrika Kusini pamoja na Senegal. Kwa hiyo hata sisi tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba maabara yetu inakuwa na uwezo wa kupima sampuli. Kwa hiyo kupitia mkutano wangu huu na wanahabari, pia niwatoe hofu Wasiwasi wa Tanzania tulishaweka, tulitengeneza contingency plan. Sampuli ikichukuliwa inasafirishwa vipi? Tumesha saini mikataba pia jinsi ya kusafirisha sampuli. Kwa hata wakati wa tishio la ugonjwa wa Ebola ilikuwa kwamba sampuli zote zinasafirishwa Dar es Salaam. Mlipuko huu wa ugonjwa wa korona, tayari vipo vipimo vya kupima haraka, rapid test, ambazo tumeshaandaa utaratibu wa kuhakikisha tunavipata vipimo hivi vya kwa haraka. Kama mmefuatilia hata kwenye magazeti, kwa wanasema kwa nchi nyingine vitapatikana baada ya wiki moja. Kwa hiyo tukipata vipimo hivi tutavipeleka katika maabara za ngazi ya mikoa, lakini ni vipimo vya awali, havitakuwa ni final na conclusive. Vitakuwa ni vipimo vya awali vya kuthibitisha endapo kuna maambukizi ya ugonjwa wa korona au hapana. Lakini jingine ambalo nataka kuliongea, ndugu wanahabari, kupitia kwenu ni kuwataka pia vituo vyote vya kutoa huduma za afya hususan binafsi kuhakikisha wanapokuwa na mshukiwa watoe taarifa kwa mamlaka husika. Kila mkoa tumetengeneza timu inaitwa Rapid Response Team, timu ya kukabiliana, Rapid Response Team kwa timu ya dharura ya mkoa. Kwa hiyo badala ya kila mgonjwa, maana tumeona kwa Dar es Salaam kila mgonjwa anaambiwa nenda Muhimbili, ana mafua. Dr. Janet ataeleza, RMO ataeleza. Kuna kitu kinaitwa standard case definition. Sio kila mwenye mafua, sio kila mwenye kikohozi, sio kila mwenye homa basi ni mshukiwa wa ugonjwa wa korona. Kwa hili lazima, na mimi ninawataka vituo vyote vya serikali na binafsi kuzingatia miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya kuhusu hatua za kupeleka wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na virusi vya korona COVID-19 katika vituo vya umma. Wanatakiwa kuwasiliana na timu husika. Isabela ameridhia tumweke live.
Ndio mama.
Isabela, nimekuweka live katika mkutano na vyombo vya habari.
Ndio.
Niko ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafurahi asubuhi tumeongea, ukanieleza hali yako ni nzuri.
Ndio.
Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje na labda una ujumbe gani kwa jamii.
Asante, nashukuru sana waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Isabela Mwampamba, ninaendelea vizuri. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamenitengea eneo maalum na wananihudumia kwa ya juu. Lakini pia ninawashukuru sana Watanzania wote na nina tamani kusema kwamba ninawaomba msamaha kwa maana kwamba ya kuwa mgonjwa wa kwanza wa korona Tanzania imeleta taharuki nchi nzima, na watu wengi wanaonekana kwamba wanaona kwamba mimi ni kisababishi. Niko hapa nikiomba msamaha, jambo limeshatokea. Mimi ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutuponya.
Amina.
Lakini la tatu, watu wa wachungaji na mashehe wote wengi wamenipigia simu na kunitakia na kuniombea, lakini pia familia yangu Mungu anaendelea kuilinda na kuitunza.
Sawa, haya. Basi tumalize ujumbe wako ulikuwa unataka kusema wa mwisho.
Ujumbe wangu kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ni sasa tutumie wakati huu kuelimishana ugonjwa huu ukoje na nini, na sio kukuza jambo. Yani ni sawa jambo, ugonjwa uko duniani kote, lakini sasa tutumie muda mwingi kuelimishana ili watu waweze kujua ugonjwa huu. Lakini pia nataka niwaambie kwamba watu wasiwe, yani hofu ni kubwa kuliko tatizo lenyewe. Watu wana hofu, wana nini, lakini ninataka niwaambie kwamba watu wawe calm na waone kwamba ni tatizo la kidunia, lakini sisi kama Watanzania tuweze kuchukua tahadhari mapema kama wizara na ofisi za serikali zinavyoelezea, Ili tuone namna gani tunaweza tukawa wazima na salama zaidi.
Asante Isabela, kwa kweli nakushukuru sana kwa sababu na mimi nimekuwa nikilisisitiza hilo, watu kutokuwa na hofu isipokuwa kuzingatia maelekezo yanayotolewa na serikali mara kwa mara.
Ndiyo, ndiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.